Mpira umejaa safi, anakwenda
Na habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, niwakaribisha kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili huwa tunakutana hapa kwa mwendo wa saa 1:30. Kwanza awamu ya kwanza nakuwa na mwanamichezo ama mchezaji aliwika kwenye anga za kimichezo hapa nchini kwa zaidi ya muongo mmoja uliopita, na baadaye katika awamu ya pili tunaanza kuhabarishana mambo ambayo yamejiri usiku wa kuamkia leo, kabla ya kuungana na jopo la wachambuzi kwa kupeana habari kwa kuchambua mambo mbalimbali yaliyojiri wiki hii katika anga za kimichezo. Na leo hii tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2019 nimemwalika gwiji wa soka ya Tanzania na klabu ya Yanga ya Dar es Salaam na baba mwanamuziki maarufu Q Chillah. Huyu anaitwa Shaban Rashid Katwila maarufu Suzuki, wakati wake anacheza mpira. Mengi utayasikia kutoka kwake. Naomba nisiwe mzungumzaji wake. Karibu mzee wangu.
Asante sana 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 ndugu yangu.
Habari za siku mbili tatu.
Alhamdulillah, njema.
Naam, bila kupoteza muda bwana Shaban Katwila, ningependa kwa muhtasari kwanza unipe historia yako ili watu wanaotutazama hapa wakufahamu historia yako bwana.
Asante sana,
Wewe ulizaliwa wapi, ukaenda wapi, ukacheza mpira wapi mpaka ukastaafu, kisha baada hapo na mimi nitakuwa na ya kukuuliza. Karibu.
asante sana, asante sana. Mimi naitwa Shaban Rashid Katwila. Nimezaliwa Tabora.
Ndio.
Mimi ni Mnyamwezi
Ndio.
kwa baba na mama.
Okay.
Nimezaliwa mwaka 1954 tarehe 28 Januari.
Tarehe 28 mwezi Januari.
Nafikiri mwezi wa Januari ni mwezi wa mwanzo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mambo mengi kipindi cha mwanzo kile mzazi anakuwa anakutegemea sana kwa kila kitu. Bahati nzuri mzazi wangu alikuwa mwanasoka. Kwa hiyo na sisi tulivyofikia age ndogo, kawa anapenda sana kutushirikisha katika mambo ya michezo, hasa mpira wa mpira.
Alikuwa anacheza timu gani mzee?
Mimi Tabora, babangu alikuwa timu ya railway, shirika la reli.
Baba alikuwa timu gani? Railway, Tabora. Okay. Timu ya mkoa wetu wa Tabora alicheza?
Yeye hakuwahi isipokuwa mimi.
Ndio alicheza. Ah, sawa sawa.
Nilicheza nikawa captain wa Tabora katika age.
Safari yako kuelekea kwenye mpira?
Kwenye safari ya mpira ilianzia vilabu vidogo vidogo vya nyumbani ambavyo vilikuwa havishiriki ligi ya aina yoyote kwa sababu age ilikuwa ndogo. Lakini nilipopata makamu kidogo, nilipomaliza sekondari nikaanza kucheza klabu ya Victoria ambayo ilikuwa inashiriki ligi ya kwanza kabisa ya Tabora. Sikuchukua muda mrefu, nikachukuliwa na klabu nyingine ya Western Stars, na yenyewe sikushiriki muda mrefu, nikachukuliwa klabu ya Sungura Sports Club ambayo ilikuwa ni tawi la Yanga kwa Tabora, tuseme partner.
Ndio.
Basi bahati nzuri pale nikaweza kuchaguliwa mpaka timu ya mkoa, timu ya mkoa wa Tabora katika umri mdogo sana wa miaka 17, na nikapewa ukapteni wa timu ya mkoa wa Tabora.
Mkoa.
Kwa kweli ilinipa matumaini makubwa sana mpaka nikaweza kufika mbali. Nikachukuliwa tena timu ya Mwadui Sports Club mwaka 74. Nimekaa Mwadui kwa muda wa miaka 2. Bahati nzuri nikaonekana na klabu ya Yanga ilikuja Tabora kipindi fulani na Mwanza. Basi wakaamua sana kunichukua
Mwaka gani uliingia Yanga?
mwaka 75 mwishoni.
75 mwishoni. Kwa maana hiyo ulianza kucheza mwaka 76.
Yeah.
Kwa maana hiyo ule mgogoro mkubwa uliogawa klabu ya Yanga wewe ulikuwepo.
Yeah, mwaka 76. Sikuwahi kwa sababu nilipishana nao.
Ulipishana nao. Yaani ndio timu ambayo ilitoka baada ya timu kuvurugika ndio nyinyi mliingia kuiunda Yanga mpya.
Yes. Ni kweli kabisa.
Sawa, sasa hebu tuanzie hapa kwenye timu ya mkoa wa Tabora. Unasema uliingia timu ya mkoa wa Tabora una miaka 17.
Yes.
Wakati huu mlikuwa mambo ya kufojifoji umri haya hayapo.
Ilikuwa hakuna. Kwa kweli ilikuwa hakuna.
Maana sasa hivi unaambiwa miaka 17 na miaka 25. Matokeo yake akifikisha miaka 25 anakuwa amechoka kabisa, hawezi tena mpira. Alafu anasema kaacha mpira bado mdogo.
Kabisa kabisa.
Na kingine unasema ulicheza Mwadui.
Nicheza Mwadui.
Kuna Mwadui, kuna mwaka walikwenda Zanzibar wakafukuzwa na marehemu Mzee Karume. Ulikuwepo?
Ile ilikuwa mwaka 73.
Ulikuwa hujaingia bado?
Mimi nilikuwa sijaingia Mwadui.
Aha, lakini unajua sababu ya kufukuzwa ni nini?
Na unajua wale waliamua kwa sababu walikuwa unajua Wazanzibari wana line katika kucheza mpira, wakaamua sasa wale kuwachezea kwa nguvu sana.
Wapiga kiatu.
Like Mzee Karume
Mzee Karume akasema sitaki kuiona tena hii timu inavuka kuja Zanzibar mpaka leo.
wasije tena mpaka leo.
Ile adhabu sijui imeshaisha. Naam.
Nafikiri imeisha.
Sawa sawa. Sasa unajua hii wewe uliingia Yanga ambayo ilipepesuka sana kwa kweli.
Ni kweli.
Wachezaji wote nyota, wale wadogo wale kina Ponda Mali, kina Adolf na wakubwa kina Sande, kina Kitwana waliondoka, na kina marehemu Kilambo waliondoka.
Ni kweli.
Yanga ikabakia nyeupe, mgogoro mkubwa. Nyinyi ndio mlikuja kuanza upya pale. Hebu niambie, mlikuta hali ikoje klabuni pale?
Kweli kabisa. Kwa kweli hali ilikuwa mbaya sana. Hali ilikuwa mbaya, inatisha. Jezi moja. Alafu wapenzi walikuwa wachache sana. Wenye moyo wenye walikimbilia upande wa pili wa Pan Africa.
Wengi walikimbilia Pani. Pani nyota.
Alafu bahati nzuri mimi nilikuwa tayari nimeshaingia timu ya taifa.
Okay.
Kwa hiyo Yanga ikawa inatoa mchezaji mmoja ambaye ni mimi kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo kulikuwa hakuna jina zaidi ya mimi kwenda timu ya taifa Yanga. Kwa hiyo ilikuwa inatisha, hali ilikuwa inatisha, na bahati nzuri wale viongozi waliobakia pale walikuwa na moyo mkubwa sana.
Ndio.
Naweza nikasema mmoja wapo ni mzee Yusuf Mzimba, marehemu mzee Yusuf Mzimba.
Ndio. Marehemu Mzee Mzimba.
Alikuwa anatupa moyo, pamoja na kwamba alikuwa hali ya kifedha sio nzuri, lakini walikuwa amesimama imara mwanzo mwisho.
Alisimama imara.
Tunacheza ligi kwa shida sana, lakini bahati nzuri hatufungwi, tunakuja kufungwa labda mechi ya mwisho. Na naweza nikasema hiyo mechi ya mwisho ambayo tulofungwa mpaka leo bado naikumbuka, ni tulipocheza na Simba kwenye fainali ya ligi ya taifa.
Mechi gani hiyo? Simba. Fainali ya ligi. Kwa hiyo mlianza ligi msimu mzima na matatizo yote na shida zote, mkafunga timu zote.
Kabisa.
Lakini fainali ndo mkafungwa na Simba.
Tukafungwa na Simba.
Wale walioondoka Yanga walikwenda kuform timu yao Nyota. Mlikutana nayo?
Tulikutana nao.
Nyota. Kwa hiyo mlikutana na Yanga wenyewe kina Kitwana kina
Tulikutana nao. Tulikutana nao na tukawafunga goli 2.
na mkawapiga. Hao waliwaachia. Maana si ndio walikuwa mastaa wa nchi wale.
Walikuwa bahati mbaya, inaweza kusema walikuwa bahati mbaya, walitudharau kwamba tukawafunga.
Okay. Kwa hiyo mkaifunga Yanga.
Tupo tukaifunga.
Yanga mpya mkaifunga Yanga. Sawa sawa, 2-2.
Basi
Nani walifunga hayo magoli? Na hamu ya kuwajua.
goli la kwanza lilifungwa na namkumbuka Mwinda Ramadhani.
Mwinda Ramadhani. Kwa Mwinda yeye alibaki au ndo
Mwinda alibaki. Goli la pili alifunga Amadu Omari
Okay. Sawa. Finali mnasema mlikutana na Simba. Ilikuwa mwaka 77 sasa hiyo.
mwaka 77 ndio.
Matokeo yalikuwaje?
Matokeo tulivyofungwa na Pani tutoka na droni na Simba nafikiri ndio ile tulipigwa 6-0.
Unafikiri au una uhakika mlipigwa 6?
Na uhakika sita bila
6, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
sita shekhe,
Ilikuwaje?
kwa sababu hapana, unajua kwenye maandalizi ya ligi kuna vitu viwili ambavyo vinaweza vikatokea, maandalizi mazuri au mabaya.
Kipa wenu alikuwa anaumwa?
Sasa sisi tulianza vizuri, sasa zile mbinu zilikuwa zinajulikana. Mwishoni kabisa tukaja tunaona tunavurugana viongozi mpaka na wachezaji. Tunakwenda siku ya mechi tunaona maajabu, goli la kwanza, la pili, la tatu, half time. Tunajiuliza jamani kuna nini? Lakini hakuna mtu anayetoa ukweli kwamba hapa kama kuna matatizo au namna gani. Lakini matatizo yalianzia klabuni. Tulishaona kabisa matatizo tusiende kucheza, tuende, tusiende kucheza.
Kivipi? Yaani sijakuelewa.
Yani
Matatizo yalianzia klabuni kivipi?
kwa sababu kuna mgogoro ulitokea
Kabla ya hiyo mechi.
viongozi wetu wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanabishana. Kwa nini tusiende kucheza na kwa nini tuende kucheza?
Amdu kama nataka mjitoe kwenye ile mechi.
Lakini walishajua kabisa kwamba kuna matatizo yatajitokeza katika mechi hii. Na mechi hii
Mlijuaje? Mlijua kwa njia gani? Maana timu zenu za mambo mengi, mlichungulia kwa babu au?
unaweza ukaenda upande wa pili ukajua mbinu za watu za wenzetu wanafanya nini.
Kwa walitumia mbinu gani?
Mimi naona kabisa walitumia fedha.
Kivipi fedha kivipi? Kivipi?
Walipatia viongozi na baadhi ya wachezaji.
Kwa kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga na viongozi walihongwa, ndio Yanga kafunga goli 6-0.
Yes. Kabisa kabisa.
Unanitania.
Kabisa nakwambia.
Unanitania. Nyie mlijuaje?
Sisi tulijua baada ya kuona dakika za mwisho sasa mpira umekwisha, ndo siri zinatoka.
Kwamba
Fulani fulani alionekana mahali fulani, fulani alionekana mahali fulani. Na zile zilikuwa
kama nani? Hebu wataje sasa walionekana mahali fulani.
wengine wameshaenda mbele ya haki, sio vizuri.
Si mbaya kuweka rekodi hivi sawa sawa.
Mtu wa kwanza alikuwa goalkeeper wetu Bernard Madale, marehemu Bernard Madale.
Marehemu Bernard Madale, Mungu amrehemu. Ilikuwaje?
Alafu waliokana kabisa kwa sababu magoli yalikuwa yanafungwa mengine ya mbali sana.
Walisemaje?
Linapigwa shuti mbali kabisa, linaenda moja kwa moja. Kwa hiyo hata na wewe, hata mtoto mdogo atasema, huyu mbona
Na mwingine? Ndio ilivyokuwa kumbe.
Ndio ilivyokuwa.
Ala, ilikuwa inapigwa kule Kisarawe na Dar es Salaam linaingia.
Linapigwa mbali Kisarawe goli.
Watu washaweka mfukoni.
Vibaya mno, vibaya mno. Kwa hiyo mimi nakwambia kweli, sio kuzidiwa kaka.
Bwana ya kweli, lakini hao sio mlizidiwa tu kimchezo. Na mwingine nani alituhumiwa?
Na mechi yote sisi tulikuwa tunacheza sisi,
Lakini wao ndo wanafunga.
wao ndio wanafunga.
Ala.
Ukikuja upande wa pili tunafungwa.
Ala.
Kabisa.
6.
Kabisa. Alafu kuna baadhi ya naweza kusema forward line. Mmoja wetu ilikuwa marehemu Ezekiel Ngresi.
Jujuman.
Jujuman. La. Ndio nashangaa, sio mchezaji wake.
Ilikuwaje marehemu Grayson?
Yaani kila anapopata pasi ya pasi ya mtu akafunge, yeye anageuka, anaanza nyuma.
Anapoteza, Asi ndo baadaye akaenda Simba.
Anapoteza kabisa njia. Ndo, siku hiyo hiyo.
Siku hadi baada ya siku mnafungwa sita ndo akahamia Simba.
Baada ya mechi tu. Kamia Simba. Baada ya mechi tu. Sasa hebu fikiria sasa. Na katika upelelezi wa nani wetu wanasema huyu alilala Simba kamkia Yanga.
Hivi sio usingizio lakini.
Mimi ndo nakwambia ndugu yangu.
Sawa. Sasa baada ya ile mechi na yaliyotokea, hali ikawaje pale Yanga?
Utulivu ukaanza kupatikana. Kaanza utulivu kupatikana kwamba kwa nini tupoteze tena utaratibu wetu ulivyokuwepo na nini. Alhamdulillah, na viongozi wengine kutoka Zanzibar walikuja, wakatupa moyo mkubwa sana kwamba jamani, ili lililotokea liwe mwanzo na mwisho.
Sawa, sasa kuna taarifa nataka niwape watazamaji wetu kwamba muda si mrefu tutaungana na watu waliopo kwenye marathon huko baada ya kumaliza awamu ya kwanza ya Sports AM.
Kabla ya kwenda break tuungana na watu mama, tumalizie awamu ya kwanza kabisa na Bwana Shaban Katwila. Tukiachana na hiyo Bwana Shaban Katwila, kwenye timu ya taifa na kwenyewe ulikuwa na mafanikio makubwa.
Ndio.
Ulikuwemo kwenye kikosi cha timu ya nchi kilichofuzu kwenda Lagos kule kwenye fainali za Kombe la Mataifa Afrika mwaka 80.
Sawa sawa kabisa.
Hebu tuambie huku nako una kumbukumbu gani nzuri zaidi ya hiyo?
Kwa kweli mimi nakumbuka katika mechi ile ya mwisho ambayo tulicheza Zambia kule Ndola, ile mechi ilikuwa kufa na kupona, kwa sababu tuliwafunga Zambia hapa, kwa hiyo tukaenda kurudia kwao. Katika ile mechi ile wenyewe walikuwa wana uhakika wa 100% kwamba watatufunga. Na bahati nzuri walikuwa wametoka kwenye mazoezi, walifanya mazoezi Uingereza kwa muda wa mwezi mzima. Na sisi mazoezi yetu ilikuwa hapa Arusha kwa kujizoeza hali ya baridi. Lakini tumepata moyo kwamba kama tumewafunga Tanzania, Dar es Salaam, na pale tunaweza kupata matokeo.
Na kule pia mtapata matokeo.
Tumekosa sana, tutafute drone, na ndivyo ndo lengo letu.
Na ndio mlioipata.
Kwa kweli kipindi cha pili tulikuwa tumeshafunga goli moja. Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili marehemu Kajole na mimi tukaingia kwenye nafasi ya pili, yani kipindi cha pili.
Kipindi cha pili. Wewe unachukua nafasi ya nani? Kajua nafasi ya nani marehemu?
Kajole anachukua nafasi ya beki wa nani wa beki namba 3. Na mimi nachukua na beki namba 11 ambaye alikuwa ni Omar Hussein, na beki namba 3 alikuwa anatoka Zanzibar.
Zanzibar. Okay, sawa.
Basi kwa kweli ile pressure tulioingia sasa sisi wawili ilikuwa kubwa sana, mpaka Wazambia wakaanza kuwa sasa wanarudi nyuma.
Hatimaye mkapata goli la kusawazisha.
Hatimaye tukapata goli la kupazisha.
Nani alifunga hilo goli?
Peter Tino, pasi ya kwangu na Hussein Ngulungu.
Pasi ya nani? Sijaelewa. Pasi moja anatoa watu wawili.
Mimi nilianza mimi nikamletea Hussein Ngulungu. Ngulungu kumwangalia na Tino pale, yani kama kaisogeza tu.
Sawa. Sawa. Naam. AFCON yenyewe ile ulienda wakati wa kombe la mataifa huru ya Afrika, Cup of Africa.
Bahati mbaya tayari nilikuwa nimeshaumia.
Ulikwenda kule?
Kwa hiyo mimi sikuweza kwenda.
Sawa sawa.
Ndio.
Muda wetu unatupa mkono kidogo. Hebu niambie uhusiano wako na kijana Kiuchila ukoje?
Ndio. Mtoto wangu wa tatu wa kuzaliwa.
Watatu wa kuzaliwa.
Yes.
Wa kwanza ni nani?
Wa kwanza ni Rehema Shaban Katwila, wa pili Amina Shaban Katwila, wa tatu Abubakari Shaban Katwila ambaye ni Kiuchila.
Ndio. Kiuchila. Huyu Zuberi Katwila yeye ni nani kwako?
Ni mdogo wangu wa mwisho wa 11 wa kuzaliwa.
Wa 11. Au kwa mkubwa sana. Sasa wakati fulani huyu kijana alikuja na wimbo analalamika, ulinizaa wewe ukanikataa. Ilikuwa ni alikuwa anamwimba nani? Wewe?
Ukweli watu wengi walistuka.
Ndio.
Wakasema bwana, mbona umetuletea matatizo kama haya? Nikamwambia mchukueni Abubakari alafu mje naye kwangu, alafu muulize athibitishe hili jambo. Sasa waandishi wa habari wengine kila wakienda kumchukua wanasema nyie, kwani hakuna wazazi waliofanya kitu kama hichi? Sasa mimi nimetunga tu wimbo na nikamshirikisha mzee wangu, akanikubalia
Kwa si kama tukio la ukweli, maana tukajua ulinizaa wewe ukanikataa, sasa iweje unaona leo nafaa.
sio
Kumbe si, alikuwa tukio la ukweli.
kuna ilikuwa sio la kweli. Na watu
Basi nilijua mzee labda mzee labda ulikataa mtoto.
alikuja, hapana, alikuja babu yake akawaita waandishi wa habari akasema sasa mleteni huyo mjukuu wangu alafu athibitishe kama babake alimkataa. Maana mimi sijasikia kitu kama hicho.
Aha.
Anakuja kwa babu yake, anakuja kwangu.
Sawa, mzee Katwila, Nashukuru sana kuwa nawe hapa kwa siku hii ya leo tarehe 28.
Asante sana, asante sana,
Kwa machache tumezungumza, tumepata faida kubwa sana kutoka kwako.
nashukuru sana, nashukuru sana,
Kabla ya kuondoka ukiwa uko hapo na tutaungana na wenzetu ambao wako kwenye marathon huko.
asante sana,
Mimi nadhani wewe ni kuruhusu tu mzee, au unasemaje?
asante. Nashukuru sana mzee, nashukuru sana, nashukuru sana kwa kunikaribisha.
Nikuruhusu sasa, usiondoke na mazungumzo, utakaa pale utanisubiri, au sio?
Bila shaka mzee wangu, bila shaka.
Nashukuru sana. Na nilikuwa na mzee Shaban na Shaban Rashid Katwila katika awamu ya kwanza ya Sports AM kwa sasa hivi.
Asante sana, asante sana, asante sana,
Bila shaka wenzetu pita uende mzee wangu. Sawa, tukijaliwa siku nyingine inshallah.
asante sana mzee wangu, asante sana.
Karibu sana bwana. Azam TV safi.
Ah, safi sana, vizuri sana, lazima tumpige kaya.
Tukaisupport Taifa Stars leo. Leo lazima tumpige Mkenya. Inshallah khair. Asante sana.
Asante sana.
Naam, baada hapo tuende mapumziko kabla ya kuja kwenye awamu ya pili.